Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Ibana, moja kati ya habari ambayo imetrend kinoma noma na kugonga headlines za kutosha kwa siku ya leo ni kutoka kwa msanii wa kike kutoka record label ya WCB Wasafi ambaye ni Zuchu, alipomwandikia Diamond Platnumz barua ya wazi kabisa akimwambia kwamba Diamond Platnumz, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa hivi mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamshamu kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi yenu mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yenu, licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki kiasi hiko kutumika kama silaha kwangu, au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia hivyo mnavyofanya? Nasibu familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao, hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakubali wewe, hawakubali wewe kwangu. Umeona bana, nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa wazazi wangu na walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu inaniumiza sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asante, nashukuru kwa kuendelea kunibusti na kunialasi. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kutengenezwa content za kusudio la kuvunja heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binadamu na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina alas kama ambavyo media ya taasisi yenu imekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu utukufu zaidi yangu na ninamwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni, asanteni sana na nashukuru. Umeona bana, haya ni maneno ambayo msanii wa kike toka record label ya WCB Wasafi ameandika. Mashabiki wengi sana wamebaki mdomo wazi, ikiwa ni kwamba wamewaza kwa kila mmoja na mtazamo wake kwamba msanii wa record label ya Wasafi pale mwanamke pekee Zuchu huenda akawa amejitoa kwenye record label ya Wasafi rasmi kabisa. Umeona bana, hata hivyo wametoa sana maoni yao, wengi wakimkashifu kwamba ni kiki ambazo zimekuwa zikiendelea kutoka pale kwenye record label ya Wasafi. Umeona bana, kuna huyu hapa Steve Nyalobi anasema Wasafi Media ndio media pekee ambayo inatakiwa ikupe kipaumbele katika kutangaza mziki wako na media zingine ndo zingefuata, lakini cha ajabu baada ya kukupaisha na wanajitahidi kukushusha. Umeona bana, huyu Juma anasema ndio punguze kudanga, mbona mengine uyasemi unayosemwa dada yetu, ila Mashamshamu wanakupamba sana na kukupaisha kisanaa, yani wewe haujui tu. Norbert yeye anasema kwamba tatizo ulichanganya kazi na mapenzi, ni kosa kubwa kuwa na mahusiano sehemu ya kazi. Kingine kuzungumzia mapenzi zaidi maybe kuliko kazi, alafu mapenzi yenyewe na bosi, hapo ndipo unapoharibu. Ilipofikia inabidi ufanye maamuzi magumu. Shida nyingine kwa huyo bwana yako, angekuwa anakupenda asingeruhusu hayo yote yatokee. Lakini kuna huyu hapa Silio anasema Zuchu, na wewe unalalamika mno bwana, tunakupenda na tunasikiliza sana nyimbo zako, lakini unalialia kwa vitu vidogo sana. Nini maana ya kuwa msanii ukiwa msanii? Hayo mambo huwa yanatokea kikawaida. Kikubwa ni kuvumilia na kusonga mbele, lakini wewe kitu kidogo tu lazima ulalamike, hata kama jambo halina uzito. Tunakupenda sana, ila ndo hivyo, sisi ni mashabiki zako. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Isa anasema pole pole ndo ukubwa, kuna vipindi vingine vya mchongo eti Mashamshamu. Baba Levo mbembelezee mama, usisahau kumwambia baba kama vipi ukitoe tu hicho kishamshamu. Muda wa kipindi hicho watu wekee hata mechi za NBC Premier League tuendeleze kuangalia kama marudio tu. Umeona bana, mwingine anakuambia pole mama yangu, nitaongea na my papa ikiwezekana awasimamishe kazi ya Wasafi. Huyu anaitwa Nei Wachibu. Lakini kuna huyu hapa mwingine anaitwa Margaret anasema mti wenye matunda upigwa mawe, kama ipo ipo tu, usikate tamaa, maana una nafasi yako, hata waongee wakiwa hawana nguo Vumilia ujinga tu. Zuu, simamia amani ya moyo wako. Comment ni nyingi, lakini nimepita na hizo chache. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hii channel yetu ya Mega TV Online uweze kusubscribe ili uwe unazipata video zote na update ambazo zote tunaziweka kwenye hii media yetu ya Mega TV Online. Na mimi naitwa Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online, na nikutakia siku njema na chao. Maybe kama utakuwa na comment ambayo au maoni yako kuhusiana na issue hii hapa nzima, unaweza ukatia hapo kwenye comment section, unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nakuacha hivyo, chao. Hapo umetisha. Maana hapa alafu kitu kingine eti kitu kingine hapa nilichokoseti ni kwa
Mega TV Online.